Sikiliza nikwambie formula ya maisha.
Listen, let me tell you the formula of life.
Mtu anainuliwa na mtu.
One is lifted by one.
Formula ya mafanikio, mafanikio yanainuliwa na watu.
Formula of prosperity. Prosperity is lifted by people.
Sasa wewe watu waliokuzunguka, watu wanaoulizwa habari zako, ni wale hawatakagi wakuzidi, ni wale wanataka usiwazidi, ni wale wana jealousy na wewe, ni wale wanajua ulichonacho ni kikubwa kuliko wao, ni wale ambao wanajua wewe ukiwapita, wewe ukipata favor wameisha biashara yao.
Those who are surrounding you, the ones that are asked of your news, are the ones that they don't want to be more than you. They're the ones that are jealous of you. They're the ones that know that you have is greater than them. They're the ones know that when you pass them, when you get favor, their business is finished.
Hao ndio wanaulizwa habari yako kwa sababu they know you.
They're the ones that are asked of your news. Wanakujua, call people.
Wanakujua uwezo wako, wanajua uwezo ulionao, wanajua neema ulionayo, wanajua gift ulionayo, wanajua akili ulionayo, wanajua namna ulivyokuwa unawagaragaza shuleni.
Hallelujah. They know the ability that you have. They know the grace that you have. They know the gift that you have. They know the mind that you have. They know the way that you have in school.
Sasa wanaulizwa habari zako, wanasema huyu akiingia kwenye mifumo yetu, twafuas, twafuas, twafuas.
Now they're asked of your news. And they say, this one, if they get into our system, we're dead. We are dead. We are dead.
Kwa hiyo hapa kilichopo ni kumwandikia ripoti mbaya, ni kumwelezea huyu mkuu mbaya, kwa sababu akifanikiwa tu kukutana na huyu boss, akifanikiwa kuingia kwenye mifumo yetu, we are finished.
What is left is to write a bad report for them. Is to explain to them that they, because if they succeed to meet the boss, if they succeed to get into our system, tumekwisha.
Nafasi zetu zimeondolewa, nafasi zetu zimebebwa.
Our positions are removed. Our positions are carried off.
So you know what, today kila ambaye ana taarifa yako na amekaa mbele ya mkuu au mbele ya mahali anatakiwa kukusemea na anawaza kusemea mabaya, sikiliza, anwani yako hatoiona tena.
Unajua nini? Everyone that has your news and is seated up before the or before the ones that are supposed to speak for you, and they wish to speak evil for you. Your address will
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright that first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu
Listen to me. There is